Kikao cha Jambo Kenya.
Ona kati ya Kiunjuri Noah Wekesa amejitokeza, yeye anapaswa kuhakikisha ghala letu lina mahindi ya kutosha, lakini waziri muhusika anasema mimi nimewaambia tu. Nimewaambia kama mkikataa hatutaagiza. Hebu tumsikie Kiunjuri.
Na ujue pia wakulima wako hapo. Wakulima pia wanasema tuna mahindi.
Yes, wacha tusikie.
I have indicated, I have not said that we are importing. I'm saying there is need to import so that the unga prices should stop skyrocketing.
Kabisa.
For any decision to be made, whether there will be importation or not, it cannot be decision of Mwangi Kiunjuri. It can only be decision of the government. Ati Kiunjuri anasema tulete mahindi, kwani Kiunjuri ndiye serikali? Si serikali ndiye itaketi chini, kuna kamati ya cabinet, tutadecide kama kuna kuleta mahindi ama hakuna.
Akiyasema hayo Mwangi Kiunjuri ambaye ni waziri wa masuala yanayohusiana na kilimo. Kuna huyu Noah Wekesa ambaye ndiye kikatiba ama kisheria anayesimamia ile hazina ya chakula cha dharura, Strategic Food Reserve Trust Fund, naye alisema majuzi kwamba tunacho chakula cha kutosha.
Angalia miaka 4 5 iliyopita, swala hili la mahindi ni swala la kila mwaka. Yani it's an annual event. Unaona kama vile kuna ASK show Nairobi kila mwaka. Swala hili la mahindi ni la kila mwaka, kwa sababu kila mwaka lazima tuambiwe kuna upungufu, kwa hivyo kuna haja ya kuagiza kutoka nje.
Tutaagiza.
Kila mwaka lazima tusikie wakulima wetu wakilalamika kwamba tuna mahindi ambayo hayajanunuliwa. Kila mwaka lazima tusikie wakulima wetu wakisema tuna mahindi lakini hayanunuliwi kwa bei nzuri. Na kila mwaka lazima tusikie tutaimport mahindi kwa bei ambayo saa zingine ni ya juu kuliko ile ambayo tulikuwa tunawapatia wakulima wetu. Kwa hivyo niseme hivi, kuna watu ambao kila mwaka wanajua ni msimu wa kuvuna kwa kuagiza mahindi kutoka nje, kwa kuhakikisha kwamba kuna upungufu fulani, kuna deficit fulani, ili kuwe na justification ya kuleta mahindi kutoka nje.
Kwa hivyo,
Mwaka jana utakumbuka kizaazaa cha mahindi ambayo yaliagizwa kutoka Uganda, wakumbuka?
yes,
Na wakulima wakilalamika kwamba mahindi yale yalikuwa yanakuzwa kwa bei ya chini, kwa hivyo yakifika hapa, ama wale ambao ni wafanyabiashara ambao tuseme ni wajanjezi, wanaenda kuchukua mahindi kutoka Uganda wanakuja kuyauza katika NCPB yetu. Utakumbuka swala hilo mwaka jana, na hata mwaka huu utasikia drama itakuwa ni hiyo hiyo. Na hata zile pesa ambazo zitakuwa zimetolewa kuwalipa wakulima wetu wa mahindi, bila shaka mwaka huu utasikia zimeingia katika mifuko ya wachache. Ni swala ambalo kila mwaka lazima tulijadili. Na by the way, mimi sitakuwa surprised ile siku tutaambiwa sasa serikali imetangaza katika gazette notice ifuatayo kwamba watu wanaweza kuimport mahindi. 2 days later mahindi yatakuwa yamefika nchini, kwa sababu mimi kwa maoni yangu huwa naona ni kama kuna meli ambazo ziko Indian Ocean zina hover tu, zina hover tu.
hizo meli Gachuri, Gachuri, shikilia.
Amevuta darubini na anajua kuna meli tayari zipo tu. Meli zipo tayari.
Hakusema anajua, hata shangaa.
Mimi sitashangaa. Na najua hiyo ni a safe way of saying kwamba ikisemekana tu mahindi sasa, unajua, kumbuka last time kulikuwa na gazette notice ambayo ilisema mahindi yaingie, na tatizo lilikuwa haiko imesema kiasi, idadi, amount. So iliingia kuingia kwa fujo, kwa fujo, kwa fujo, hata ikasemekana kuna flooding kwa market. Na lile lilinishangaza ni kwamba yani gazette notice inatoka leo, siku mbili tatu baadaye mahindi yameanza kuingia town. So ni kumaanisha yako tu yana hover tu around.
Kweli. Maanake umesema kwamba kuna watu ambao kwa hivi sasa wao huwa wanangoja tu, wajue ni kama kuficha kitu fulani ukingojea tu.
Hoarding.
Yes, na kuna wale wakulima, na ningependa pia nieleweke, maanake mara nyingi tunasema cartel cartel. Mimi naona pia hawa wakulima wa Kenya wenzetu tu ni makatel.
Ni cartel.
Maanake juzi tulipokuwa tukijadili jambo hili, tulisikia unapata Mkenya ambaye ako huko let's say daraja mbili Kisii, Mkenya ambaye ako Mudete Market, wanasema kwamba ukipata bei ya mahindi saizi imepanda. Kwa hivyo Wakenya wameanza kuwa desperate, wanasema wakulima wa Kenya walio na mahindi wamekatalia, wanangoja bei iwe nzuri ili yani kuwe na crisis ndio waambiwe leteni mahindi tanunua kwa bei ya juu.
Okay, kuna mara mbili pale unapozungumzia wakulima, kuna wale wakulima wa ukweli ambao huingia shambani kulima mahindi na pia kuna wale ambao hununua mahindi hayo na kuyahold.
Ndio hata wameshikilia mahindi pia.
Unaelewa? Kuna wale wafanya biashara wakati middlemen ambao huchukua mahindi ya Ateya unayahifadhi mahali.
Na yanunua kwake.
Wewe si mila na wewe hauzi NCPB, lakini wewe ni mfanya biashara tu.
Yes.
Unayaweka kando kwa store yako mahali, ndipo angalau bei ipande upate kuyauza. Tutazungumzia agribusiness. Kile ambacho tungefaa tujiulize ni je, kuunda ama kutengeneza gunia moja la kilo 90 la mahindi inagharimu pesa ngapi?
Cost of production.
Cost of production. Unaelewa? Kwa sababu tunapozungumzia agribusiness, hauwezi kuniambia Ateya kwamba nikuuzie mahindi yangu kwa shilingi 2,000 ili hali nimetumia shilingi 2,300 kutengeneza hilo gunia moja la mahindi. Unaelewa?
Kweli kabisa.
Itabidi nizuilie mahindi yangu kwa sababu hii ni biashara, si mahindi ya kula.
Sasa basi ikifika hapo Lincoln, ndio mimi nasema hivi. Ikiwa sasa hivi mimi ndio supplier peke yake wa mahindi Kenya hii, alafu nimekatalia mahindi, serikali imenibegi ikasema Ateya, wacha tu tununue bei fulani, ukakataa. Basi na mahindi yakiagizwa kutoka nje, manake hawataki Wakenya waendelee kuumia, itakuwa namna gani? Manake kuna wakulima walituambia hapa, walipiga simu wakasema wacha serikali, wacha Kiunjuri alete mahindi, manake hata Wakenya wenzetu walio na mahindi wamekatalia. Ndio Lincoln, naelewa vile unasema kwamba cost of production, we cannot equate cost of production per bag. Hapo ulipofika ndio mimi nasema ni sawa, kwamba tutaangalia kwa jumla na uangalie gharama uliotumia kulima na ambapo unataka bei. Lakini kuna wale ambao Gachuri, wale sijui kama ndio makatela ama ndio kina nani, wale sasa uketi ukacalculate per bag, anakuambia mbolea nilinunua hivi, kupalilia nilinunua, kupalilia mahindi gunia moja, ulipalilia shamba nzima. So whatever you said, that's exactly ndio mimi nasema kwamba tunapaswa kuangalia the cost of production, tunaangalia kijumla. Lakini wakulima wachache ambao hulima mahindi hayo tunayozungumzia 3000 bags, sijui 10,000 bags, ni akina nani?
Kikao cha Jambo Kenya.